Wake wakati wa ibada za deliverance tutaenda hivyo ili tuite hiyo anga, lakini nikasikia leo tuongee kuhusu understanding the grace. Neema zinakuanga tofauti, neema ni tofauti. Kuna neema Mungu amepea kila mtu, hata mchawi. Riera rĩrĩa tũrahuhia, hii hewa ndio mchawi bado anatumia ili ya survive, na ni mchawi yenye mtu ameokoka anatumia, hata mchawi anatumia the same grace kutoka kwa baba mmoja, ndiye Mungu wetu. Ndio tunafikanga mahali tunamwambia Mungu wa watu wote. Hii mvua ikinyesha kwetu, hata kwa mganga inanyesha. Hiyo ni neema ya kila mtu. Hii jua tunaona leo asubuhi ya leo Sunday, kila mahali iko, hata kwa mchawi kuko the same. Amen. Si kwake ati kuna giza na kwetu sababu tumeokoka ni usiku. Hapana. Kuna neema Mungu huwa anapea kila mtu. Hiyo ndio nataka tuelewe. Sio nataka kuongea about understanding the grace, neema. Ili tujue ile neema hatuna, tutafanya aje ili tuifikie. Penisi unanishika? Ili tujue ile unajua kanisa tunaweza kuwa tuko na neema lakini kuna ile neema bado hatuna. Tunafaa kufahamu. Ndio last week nilikuwa naombea sana hapa about kumfahamu Mungu, kujua Mungu ili ujue vitu zake, njia zake. That was the prayer of Moses. Hakuna mahali Musa aliomba Mungu muujiza, aliomba Mungu kumjua, na hiyo ndio nataka tusome leo. In the book of Exodus chapter 33. Tutaanza verse 12. Wapi Kendi? Wapi Tesi? Tesi, God bless you. Sinisaidie vile unanisaidia. Mkiwa na ule rafiki yako, sister yako Maureen. Yeah. Ulisikia alisema hata kamera anaweza akanunua. Hataki kujua. Hataka watu kama wako na maono. Amen. Wandoa lakini wako na maono. Yes, upewe microphone ikiwezekana. 33 verse 12. Kwanza soma na Kiingereza. Exodus.
Exodus 33 verse 12.
Yes.
And Moses said unto the Lord,
Na saa ingine screen inachukua. Wale wataona Facebook waone tulisoma wapi. Mtu wa kamera wange anafikiria vitu kama hizo. Yes, soma tu.
And Moses
Mwalimu ndio naonanga anajua. Mwalimu mpaka na izoom mingi. Anaileta hapa. Ako kasichana haki. Twende.
And Moses said unto the Lord, See thou sayest unto me, Bring up these people, and thou hast not let me know whom thou wilt send with me. Yet thou hast said, I know them by name, and thou hast also found grace in my sight. That mm-hmm. Now therefore I pray.
Endelea.
Now therefore I pray thee, if I have found grace in the sight, shew me now the way, that I may know thee, that I may find grace in thy sight, and consider that this nation is thy people.
Tuombe tufike hapo na wewe Tesi. Tutaendelea bado na wewe. Kwanza tufike hapo. Musa ne ikakati tu. Ile neema Musa alilia kwanza ni ya kumuonyesha njia. Unaweza ukawa uko kwa njia lakini bado haujafika, hauna uhakika. Musa hata kama alililia neema akaonyeshwa njia, bado hazaacha Mungu. Kuna mtu alipata neema ya kuokoka, lakini ile mateso ako nayo anasangaanga ni nini nzuri kwa wokovu. What is that good in salvation? Hata wale hawajaokoka wako better, kwa sababu ndio uliokoka, ulipata neema ya wokovu, lakini kuna neema ingine haukuwa introduced to, haijafunuliwa kwako. Ni kama mtu ni mwanaume amefikisha miaka ya kuoa na anajua kuna oangwa, lakini ako na kila kitu kinahitajika hawe mwanaume, whatever it requires to be a man, but hata miaka inakubalia aoe, lakini neema ya kuoa bado haijafunuliwa kwake. Kuna mtu anasikia ako na neema ya kuweka kazi, lakini bado hiyo neema ya hiyo kazi bado haijafunuliwa kwake. Ndoa ni ngumu sana bila neema. Tarudia. Marriage is so hard without grace. Kuzaa watoto na Kuwalea bila neema ni ngumu. Kuweka kanisa bila neema ni ngumu. Everything deserves a certain grace to sustain it. Kurauka ibada kama hii ya discipleship class, uache blanketi yako ni ngumu na ulipe fare. Kendi amelipa fare, akaamka mapema na mtoto wake mdogo akuje hapa. Bila hiyo neema, Kendi, I'm telling you, ni ngumu. It's very hard. Na hakuna kitu unalipwa. Hakuna msaada, utahesabiwa jioni. Musa alipoomba, Biblia inasema akamwambia, basi nakuomba, verse 13, mimi nitasoma na Kiswahili. Akasema hivi, please na mshike, naomba tu isikuwe na ubiri tu juu kuna ubiri yangu, naomba niongee na mtu atashika ili tujue ni nini tuta crave mahali tuko sahi. Basi sasa nakuomba, huyu ni Musa, ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Nafikiri iko hata mpaka kwa screen. Nionyeshe njia zako ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Verse 14 tusomee Tesi. And he said what?
Verse 14. And he said,
Na mtu wa Bible vile tunasoma screen inafanya hivyo. Niliona kwa zile vitu tunapost screen imesimama tu. Na kuna watu very sensitive kuwasoma vile mnaendelea. Achana na kuandika, enda kwa screen. Verse 14.
And he said, My presence shall go with thee, and I will give the rest.
At my presence. Presence ni uwepo. Ati Mungu akimjibu sasa. Unajua ni Mungu tu, mko na Mungu hapo. Na unamuuliza Mungu sasa itakuwaje? Sijui sijapata hii, sijapata hii. Kwa sasa Mungu alipokubali, moyo wa Mungu uliporidhika ukapata neema namba 1. Sababu kwanza kabisa ili Mungu akubali aseme yes I do, lazima kwanza uwe umepata neema kwake. The grace. Kuna watu milango imejifunga kabisa, hata tuwawekee mikono na miguu, mbingu inakataa. Hata niseme fire fire fire, mbingu ishakataa, ishakataa. Na hiyo nitakuonyesha the last verse ile Tesi atarudi atasoma nikimwambia. Mbingu ikishakataa ishakataa. Sasa kitu ya kwanza, Musa alipopokelewa na mbingu ikakubali, namba 14 inasema, akasema what will go with you, Tesi? My presence.
And he said, My presence shall go with thee, and I will give the rest.
I will give you rest. Rest ni nini? Ni ukienda kuuza, Mungu anaweza kukupatia neema ya kuweka kazi. Halo? Kazi ambayo haina rest. Ni mashinda tu. Ni kukopea loan tu. Unakopa loan hii, unaziba hii. Hauna neema. Unaweza weka kazi na ukose neema bro. Wacha leo niwafundishe mjue. Unakopa loan ili ulipe loan uendee vitu ya kuuza. Hiyo ni kazi haina neema. Tuongee ukweli. Kazi ambayo iko na neema, ulishalipa loan, capital iko. Neema, Mungu amekulinda hata pesa yako haikuliwi na magonjwa. Hajafungulia nzige zikule pesa yako. Hajafungulia tumandu tukule pesa yako. Amesema nitaenda na wewe kwa hiyo ndoa. Nitaenda na wewe. Sitaki kuchuka hapo. Nataka kuzoea kuhubiri nikiwa hapo. Nimeanza kushikashika. Nataka kwenda nikizifundisha hata mimi. So sitaki nianze kusuka. Nianze kuwa excited. Nataka kufundisha vizuri. Akasema ukienda hapo nitaingia na wewe. Kwa hiyo kazi unaenda kuanza. Hata kabla uanze hiyo kazi, number 1 ulilia neema. Jua mpango wa Mungu. Anasema my presence, hey, my presence, utukufu, neema ya God itaingia na wewe pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Pamoja. Pamoja na hauko peke yako. Anamwambia when I go with you Moses, I will give you rest. Rest ni raha. Kwa Kiswahili nasemaje? Akasema uso wangu sharukatariatayo. My friend, ukikosa neema hata mahali umeajiriwa utafanya kazi ngumu sana, hata afadhali ikae. Kwa nini watu wanapata kazi hata ya 100,000 najua naacha? Mtu anaacha tu anaitoroka. Mtu anasema ninajua ni kazi, mpaka unashika fulani, umeacha kazi. Nimeacha na ni pesa. Huyo mtu ukienda kufupirie mambo anakutana nayo, Zile ndeti anakutana nazo, ndoa yake iko karibu kuvunjika juu ya hiyo kazi. Tulikuwa na Minister Kendi akiacha kazi, ndoa iko karibu kuvunjika. Unaangalia hivi watoto wako hawakuoni, wanalala hawajui sura yako sababu hawakuonangi, hakuna neema. Wanaulizanga ndani anakaa aje? Mama, hebu nione picha kwa simu, unirekodie ndani nimuone. Maana anaamkanga usiku, anarudi usiku, analala amechoka. Kazi ambaye haina neema. Ndio maana Biblia inasema Mungu apea wale hawapendao usingizi. Hawahangaiki. Ukiona unafanya kitu ukihangaika, kile umekosa, Mungu hayuko, hauna neema. Nafundisha kitu iko juu sana. I think watu wa YouTube watailike. Neema, bro, ukiona kitu imekosa grace of God, haina neema, hiyo kitu itakukaukia, ni ngumu utaiacha. Kanisa ikikosa neema, pastor akikosa neema ya Mungu, hiyo kanisa atafunga. Sikudanganyi. Na sikupenda, ni neema hakuna. Musa mwenyewe anajua ako na Mungu na ameitwa na Mungu, lakini analilia kitu moja, analilia kutembea na neema. Hey! Kazi ati Musa hakusikia sauti, alisikia. Lakini kwa hiyo sauti hana neema. Kuna watu waliingiana mpaka wakaoana. Walipoingia kwa ndoa, kile ndoa yao ilikosa. My friend, I tell you, Kendi, kile ndoa yao watu wawili ilikosa. Kuikara na muthuri na mutumia ni neema. Walipendana kama njugu karanga. Walienda mpaka kwa wazazi. Alipewa mpaka certificate za mzee amuonyeshe vile amempenda mpaka anaweza. Lakini walipoingia kwa hiyo nyumba, kitu moja tu ikakosa. Mungu akaambia Musa, neema yangu itaona pamoja na wewe na nitakupa raha. Verse number 15 tusomee. Akamwambiaje 15? Please Kendi.
Verse 15 akamwambia, and he said unto him, if thy presence go not with me, carry us not up hence.
Ya keti, tuende pole pole. Musa alijua umuhimu wa kutembea na hiyo neema. Alijua. Oh, alijua na akamake deal na Mungu, akamwambia kama utakubali kwenda nasi. Alijua the risk and danger ya kuingia kwa hiyo kitu bila Mungu. Kwanza wale wanaingia kwa ndoa, kwa marriage, mwanaume anakuja tu anakuangalia hivi, anakuambia wewe ni msexy sana. Ukiona anakuambia hivyo, cancel na ile ex kubwa. Anaona mwili. Na kuna mahali itafika, sio hivyo. Nilihubiria watu hapa sana nikawaambia marriage is not about what people think. We don't marry for that. I'm telling you for free. Never marry because of that, sitasema. Please no, never. Please, kama kabisa hiyo ndio sababu. Nikawauliza hapa. Nikawajibu hapa nikawaambia kuna vitu God never meets in us, in our life. We belong to God, He is our Father, but God always never meets our wants. Nitakuelezea kusaidia. He never meets our wants. Do you know we can do without car? Those are wants. Lecture, vitu za lecture, the luxuries. We can do without. Saa ni wants. Unaweza kaa bila, hata unaweza tembea tu bila. Want, hata tulisoma shule basic need and vitu za kawaida. God will never meet our wants. Kesi utakimbia, unitafutie Philippians chapter, usiende huko bro. Philippians chapter 4, I think 19. Yeah. Usikie kile Mungu atamii. Please, hizo vitu zingine unaomba Mungu anaweza kataa. Na uone kama Mungu si mzuri. Hebu nisomee.
Philippians 4:19. But my God shall supply all
But my God shall supply All your wants.
all your needs.
Aya, si mnisikize, mnasemanga tu kusoma. Tunaweza kuwa tulianguka ile, lakini hii ya Mungu ya roho inakujanga hivi hivi. Na hakuna mahali nimeandika. Neno la Mungu halikaangi hapa, linakaanga kwa heart. The word of God stay in the spirit. Sasa roho yangu inaongea kuongea kama vile naongea. Ile mafundisho ya mwalimu anakujanga na notebook, haziandike hapo. Hakuja wafundishe na muandike kwa kalamu. But za Mungu anaandikanga kwa spirit ya huyo mtu. And my God.
But my God shall supply all your needs according to his riches in glory by Christ Jesus.
Keti, rudi sasa kwa ile ya Exodus. My God shall supply. Unajua nataka kuzizoesha nikiwahubiria ni kama nahubiria wengine ili nione niko na wengine watapata pia. Ukitaka kuanza kupanua huduma yako, anza kuipanua kwa maono. Ukitaka ipanuke, anza kuona hivyo na kuipanua, itaanza hiyo nini neema kukushukia. God will never supply your wants. Niliwauliza hapa wale walikuwa kesha, nikawauliza sasa, do you think Mungu aliumbia Adamu mke? Unajua kuna watu wana, do you know kama hauna needs ya marriage, please don't marry. If it's not because of needs, it's because of wants, don't marry. For example, unaweza ambia Mungu nibariki na mke kwa sababu nimechoka na kufua nguo. Yaani Mungu tu kabisa na akili za Mungu akupee wife because of kufuliwa nguo. Yaani tunaulizana tu kama watu wazima. Ati ticha wewe ni mwalimu unaelewa. Yaani wende kwa Ngai athondeke njira ugwate mutumia tondu wa gukuhurira nguo. That can be a needs. Ile imefanya Mungu anajibingi needs. He never consider your wants. That's why sitarudi hapo lakini nitaquote. That's why Matthew chapter 6 verse number 31 mpaka 33 nasemanga, seek first the kingdom of God and its right, all other things, all other wants shall be added to you, and if not, hakuna shida. Maana Mungu alisema hata wa mataifa wanatafuta hizo vitu. Ndio kuna watu hawalali wanaamka usiku na mchana, kile wanatafuta ni wants. They after wants. Siku ingine Kasioka akihubiri hapa akasema watu wangeandamana vile waliandamana siku mafuta imepanda, wangeenda kwa mlima hivyo ili watafute waandamane juu ya Mungu alete neema, alete mvua. What could happen? People after wants. We need rain. Iliyo ikole because food are basic things. Clothes are basic things. Na inatokana kwa hizi vitu za mchanga. Shelter is a basic need. Unaona hiyo mawe imejenga hii. Hata sio ya landlord, hata ni vile watu wengine wananga. Tunafaa tukuange na asante kwa Mungu. Hii mawe si yake. Vitu zangu, nyumba yangu, hii mawe kabla ibe, kuna mahali ilitoka kabla ichongwe iwe mawe. Kuna mahali ilitoka. Huyo mwenye kuumba hiyo mawe alipewa nini? Na ndio Mungu anakasirikanga na sisi. Imagine unasema nyumba yako vile umejenga na unalingia watu. Kabla hiyo mawe ikufikie, uwe na idea ya kujenga. Na ndio maana Mungu anasemanga mtamkumbuka the Lord your God who gave you power. Mimi naiwekanga idea, naitanga idea. You remember the Lord your God who gave you idea ya kujenga na mawe na akakupa hiyo mawe. Kabla useme nyumba yangu ya mawe, sema Mungu wangu alinipa nyumba ya mawe. Ni watu hawajuani. Ndio maana wengine wanapata hizo vitu zinawaua. Unapata hiyo gari na loan, unapigwa na stroke, unasema nilikuwa na kigari kikubwa sana. Vile iliroll hivi, ukapigwa na stroke juu ya kufikiria. Oi, trailer yangu imeenda. Huyo mtu alikufa juu ya gari yake ilienda. Those are wants. And my God shall supply all my needs. Kendi lazima unajibu vile nataka. Needs. Daudi akasema Psalms 23 verse 1, isome haraka. Hey, today niko mwalimu poa. I think ungeandikanga hizo verse. Kuandika tu Psalms 23. Wale watakuja. Naona leo wa kupika wamechelewa wote. Wamesharudi kwa ile ya zamani, old version. Si ni Sunday nilifundisha about system changing. Okay, tusome.
33.
23.
20.
Psalms 23 verse 1. Yeah.
Then they told David, saying,
Psalms 23 verse 1. Psalms 23 verse 1. Haraka. Nataka tuende leo haraka. Saa 3 iko almost. Na 15 mnakunywa kachai, tunaingia ibada, mtu wa kwanza faster faster. Yes.
Psalms 23 verse 1. A Psalm of David.
The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down in green pastures. He leadeth me beside and still in still waters. He restoreth my soul. He leadeth me in the path of righteousness of his name's sake.
Verse 1 peke yake ndio natafuta. The Lord is my shepherd, I shall not want. Daudi anapata anaanza na want. Unajua Mungu akiwa ndiye mchungaji wako anajua kile unahitaji.
Amen.
Ndivyo anamaanisha. As long as God is my shepherd, he knows my needs. Kile anahitaji. Vitu zingine uhitaji. He knows uhitaji kabisa. So Daudi anasema I shall not want because he know God is a shepherd. Ngai niwe mũrĩithi. He never wants these things.